Na dada yetu kutoka kule Singida ambaye anasema hivi ikiwa kwamba wakati kunapotokea msiba wakati wa mwezi wa Ramadhani, sasa huwa tunaandaa chakula kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao sio Waislamu. Je, inafaa kufanya kitu kama hicho mchana wa Ramadhani? Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza swala la kuandaa chakula, swala la kuandaa chakula ndani ya mwezi wa Ramadhani ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Kumwandalia chakula mtu ambaye ni balighi aqil, hana udhuru wa kisheria, kumwandalia chakula haifai kwa sababu ni kumsaidia katika maasi. Kwa hiyo mtu yoyote ule, hata ikiwa ni Muislamu lakini ameamua kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimsaidie katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachotakikana ni wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika wema na ucha Mungu na wala msisaidiane katika uadui na uasi. Kwa hiyo usimsaidie yoyote yule mtu katika jambo lolote lile la uasi, wewe mtu usimsaidie, usishirikiane naye kabisa. Kwa hiyo sawa ni Muislamu au si Muislamu, alikuwa si hata si Muislamu, alipaswa kwanza au kubali Uislamu na atekeleze ibada ya funga. Na iwapo kwamba hajakubali Uislamu, ni maasi hayo aliyofanya, lakini vile vile kuacha kufunga, kutokufunga ni maasi mengine yaliyo juu zaidi ya yale maasi yaliyotangulia ya kutokuwa Muislamu. Sasa usisaidiane naye katika hilo. Msiandae chakula kabisa kwa ajili ya mtu wa namna kama hiyo.